Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Kondakta. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka. Na hii ni sehemu ya 5.
Mama, kwa nini usikuje kulala hapa kwa kitanda? Na mimi muurume nikuje kulala hapo chini. Njoo bana.
Solomoni Firi aliwehusha mawazo ya mke wa mhandisi kwa maneno ambayo mwenzie aliyaona kama yamechelewa kutamkwa. Alinyanyua kanga zake aliyoanza kuzitandika pale chini haraka sana na kusimama tayari kuelekea kitandani bila kumjibu chochote Solomoni aliyekuwa amekaa tu kitandani, na sasa alinyanyuka na kuvua suruali na kubaki na kaptura ndefu hivi. Alichukua ile suruali yake na kwenda kuitandika kwenye msumari uliokuwepo nyuma ya mlango.
Lakini kaka, kwa nini tusilale wote tu hapa kitandani? Wewe utageukia kwa huku na mimi nitageukia upande huu mwingine. Baridi ni kali sana pale chini kakaangu.
Mke wa mhandisi alishuka kwenye kitanda na kwenda kupunguza kabisa taa ya kandili iliyokuwa inaunguza utambi wake ili kumulika chumba kile. Kitendo cha kwenda kuzima taa na kuomba walale wote kitandani kilizidi sana kumsisimua Solomoni Firi na kuanza kupata hashki za kimapenzi, akitarajia huenda chochote kinaweza kutokea usiku ule. Lakini muda ulizidi kwenda huku hakuna jambo lolote ambalo liliendelea. Akaona ni yeye kama mwanaume aliyepaswa kuanza uchokozi.
Murembo, kulala kwa namna hii ni kubaya sana. Niweke kwa kichwa changu huku ili tuendelee kupiga mazungumzo, si ndio?
Solomoni aliuvunja ukimya ule.
Hakuna neno, geuka tu ulale.
Jibu la mke wa mhandisi lilizidi kumpa midadi ya ngono Mzambia wa watu. Alinyanyuka upande aliyokuwepo na mto wake na kuhamia upande aliyolala mke wa mhandisi. Na sasa walionekana kulala huku wakitazamana. Ni tofauti kabisa na mwanzo ambapo walikuwa wakipeana miguu. Watu hao wawili waliolala hapo, kila mmoja aliwaza jambo lake. Wakati mke wa mhandisi akiwaza namna ambavyo ataweza kuzipata hata kiasi kidogo tu cha pesa kutoka kwenye lundo la pesa ambalo aliliona kwa Mzambia huyo. Aliwaza usiku huo kabla hata hakuja kucha, afanye nini hasa ili amiliki vipesa kidogo, ukiacha ile shilingi 1000 iliyobaki kwenye pesa ambayo alipewa na mume wake nyumbani. Na huyo Mzambia yeye aliwaza namna ambavyo atakavyoweza kumfaidi mwanamke huyo aliyelala naye pale kitandani. Joto la kugusana gusana pale kitandani na milio ya pumzi ilizidi kumpa hamasa za kujua ambacho kimo ndani ya mwanamke huyo. Tangu amepata safari, Solomoni Firi hakulala na mwanamke yoyote yule yapata wiki sasa. Basi alianza kumpapasa mke wa mhandisi kwa kutumia miguu yake wakiwa pale kitandani, na huku akijifanya kama ni bahati mbaya tu hivi. Mke wa mhandisi alielewa vyema tu nini Solomoni ambacho alikitaka. Akikataa akamfukuza atalala wapi? Na sasa alijiuliza baada ya kuona si miguu tena iliyompapasa, hadi mikono imeanza kazi ya kutalii kwenye mwili wake upande wa kiunoni.
Jamani, tangu nimefunga ndoa sijawahi kumsaliti mume wangu.
Mke wa mhandisi aliwaza, huku haonekani kwa vitendo kukataa kile kitendo ambacho kiliendelea. Na sasa Mzambia yule alionekana kucheruka na kuingiza mikono kabisa na kulishika tumbo la mke wa mhandisi huyo.
Vipi mke wangu mzima? Mbona hujaniambia kama umefika salama?
Ulikuwa ni ujumbe mfupi kutoka kwa mumewe uliingia katika simu yake.
Nilifika mume wangu. Kesho tutaongea vizuri, sawa baba?
Aliujibu ujumbe ule mfupi uliozidi kumkumbusha kwamba yeye ni mke wa mtu.
Na baridi hii, natamani kweli kukupa ambacho nakihitaji. Natamani mno, lakini nasikitika sana, maana nipo kwenye siku zangu. Lakini usijali, zimebaki siku mbili tu namaliza. Kwani utakuwepo huku mpaka lini?
Mke wa mhandisi alimjibu Solomoni pale kitandani kwa sauti ya puani, huku akitoa ushirikiano vyema kabisa ili kumlegeza.
Dah, basi hakuna njia ingine. Tusubiri hiyo masiku ya kurudi. Mimi nipo huku sijajua kwa lini hasa naweza kurudi.
Siku mbili alizolala porini na uchovu wa safari ya miguu ulimfanya Solomoni apatwe na usingizi mzito sana wa muda mfupi tu baada ya kupewa jibu la uongo na mke wa mhandisi. Ilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo alilifanya. Mke wa mhandisi alijifanya kumlalia lalia pale kitandani kupima usingizi wake. Alijilaza na kumpapasa papasa kitandani. Aliendelea kumshikashika na baadaye kujiridhisha kabisa kwamba alikuwa yupo kwenye usingizi wa pono kabisa. Mke wa mhandisi alinyanyuka na kwenda kwenye suruali iliyokuwa inaning'inia kwenye moja ya misumari iliyokuwepo nyuma ya mlango na kuweza kuitafuta ile pochi ambayo aliona na pesa wakati wanakula. Ghafla alishtushwa na sauti ya kikohozi kilichotolewa na mtu yule aliyelala pale kitandani.
Yesu wangu!
Mke wa mhandisi alijisemea moyoni. Akarudi taratibu kitandani na kuendelea kulala. Ilikuwa ni mingurumo ya sauti ya mtu aliyelala sana ilianza kusikika kwa Solomoni Phiri. Alionekana yupo kwenye usingizi mzito hasa wa pono. Jambo hilo likampa matumaini mke wa mhandisi ya kuweza kutimiza azma yake ya kuiba ile pochi iliyokuwa na burungutu za fedha. Alinyanyuka tena na kushuka chini taratibu kwa mwendo wa kunyata na mwanga hafifu uliokuwepo chumbani pale. Alifika kwenye mlango na sasa ameikaribia suruali. Alinyoosha mkono wake kuichukua suruali ile. Ilikuwa ni sauti ya Solomoni aliyekuwa anabadilisha ubavu wa kulala. Zilimshtua sana mke wa mhandisi na kujua tayari amekwisha umbuka. Alipotia mkono mfuko wa mbele wa suruali ile, alikutana ana kwa ana na simu ambayo haiwaki. Ilikuwa ni simu nzuri sana. Akaichukua simu ile. Akaendelea kwenye mfuko unaofuata, hakuna kitu. Mfuko wa nyuma tena, hola, hamuna kiburunguti chochote kile. Akaamua kurudi kitandani taratibu, kuweza kujipanga na kujiuliza ni wapi lilipo lile pochi lenye burungutu. Lakini wakati anarudi, macho yake yalikutana na kitu cheusi upande ambao Mzambia yule alilala mara ya kwanza kabla hata ya kugeuka. Ilikuwa ni kipochi ambacho anakitafuta. Solomoni alikificha chini ya mto alipolala mara ya kwanza. Alipogeuka baada ya kupatwa na midadi ya ngono, akakisahau pale pale. Akakisogelea kwa mwendo wa kunyata huku akitetemeka mwili mzima. Mawazo mengi yalimjia iwapo huyu aliyelala akishtuka na kuamka nini kingemtokea. Akakinyanyua na kukiweka kwenye kiganja chake. Na sasa alielekea kwenye mkoba wake uliokuwepo pale chini, ambapo alipotaka kulala kwa mara ya kwanza. Roho ya ubinadamu ikamjia. Akaifungua zipu iliyokuwepo kwenye pochi lile na kuchomoa fungu kadhaa la pesa. Akaichukua na ile simu na kuiweka kwenye mkoba wake. Ile pochi ya Mzambia aliiweka chini pale sakafuni ikiwa na fedha kadhaa. Alichota fungu kubwa kuliko lile ambalo lilibakisha bila kuhesabu. Alikwenda mlangoni kwa mwendo wa tahadhari mno. Alishika msumari uliobana mlango ule usifunguke. Aliushusha chini msumari ule uliopinda ambao unatumika kama komeo la kufungia mlango. Alitoka nje ya nyumba ya kulala wageni haraka haraka. Ilikuwa ni giza nene limetawala usiku huu wa manane, huku likishereheshwa na milio ya chura wanaolalamika. Alipata wasiwasi na giza nene ambalo alilokutana nalo nje ya kijiji hicho kisichokuwa na umeme. Alianza kutembea haraka haraka kuelekea nyuma ya gari ambalo liliharibika. Ilikuwa ni kiza kweli kweli. Mwanamke yule alionekana kutembea huku akisimama simama mara kwa mara, kuweza kuangalia mbele na nyuma. Ghafla alishtushwa na kitu cheusi ambacho kilikuwa kinajinyonga-nyonga hivi kwenye barabara. Aliwasha tochi ya simu yake kukiangalia kitu hicho na kugundua kuwa ilikuwa ni nyoka. Mwili wake ulimsisimka vibaya sana na kutamani kurudi ndani, lakini alizidi kwenda mwendo mrefu kidogo, na sasa amefika kwenye gari lile ambalo liliharibika. Ilikuwa ni kimya kabisa. Alilipita gari na kuzidi kurudi nyuma tena na tena.
Kwa mbali hivi aliona mwanga mkali ukija alipokuwepo. Alijificha kusubiri kuona ni kitu gani. Mlio wa chombo chenye mwanga huo kinamfanya agundue kuwa ilikuwa ni pikipiki. Alijitokeza na kuendelea na safari yake. Pikipiki ilifika karibu yake na pale akaisimamisha kwa mkono. Dereva alisimama baada ya kumwona mtu wa kike akimsimamisha.
Mama, vipi tena usiku huu?
Hapana, nilijua ni bodaboda. Nataka unipeleke Nzivi. Nimepewa taarifa ya mgonjwa kuumwa sana.
Alimdanganya dereva yule wa pikipiki aliyebeba shehena ya magunia mkaa kuliko uwezo wake.
Ah, nilishtuka kweli kweli. Nikadhani watu wa mali asili leo wameamua kuvamia huku kwetu usiku. Ila pole sana. Sasa ngoja nikutafutie mtu akupeleke, mimi siwezi mama.
Dereva wa pikipiki alimjibu huku akisimama na kuchukua simu ya mkononi kwenye mfuko wake wa suruali.
Halo, vipi jamaa?
Poa poa, niambie.
Upo wapi? Kuna dili bwana hapa. Kuna mama yupo hapa Mbinjila hapa. Anataka umfuate umpeleke Nzivi.
Ah, sawa, upo naye hapo?
Nipo naye. Ngoja nimuulize.
Dereva wa bodaboda aliweka simu pembeni na kumuuliza mke wa mhandisi.
Mama, anasema kukufuata hapa na kukupeleka Nzivi ni 15,000. Vipi, unayo?
Ndiyo, mwambie aje, ipo.
Dereva wa bodaboda aliendelea kuongea na simu. Alikata simu yake na kuiweka mfukoni. Lakini aliitoa tena baada ya kukumbuka kitu na kumwambia mke wa mhandisi aliyefukuzwa kazi.
Chukua, namba yake ni hii hapa. Msubirie hapa, mimi nakuache, sawa?
Sawa, nashukuru sana.
Mke wa mhandisi aliitoa simu yake na kuandika namba za simu na kisha alituma ujumbe mfupi katika namba ile aliyopewa na yule bodaboda.
Mimi ndiye abiria ambaye nakutafuta. Nipo hapa na kusubiri.
Ujumbe huo ulisomeka hivyo: Muda ulikwenda kweli kweli. Dakika ya 20 sasa tangu awasiliane na dereva wa pikipiki kumfuata, lakini haoni dalili yoyote ile. Akiwa yuko peke yake pale chini, amekaa na hofu ya giza nene ambalo lilitanda maeneo yale. Muda ulizidi kuyoyoma, huku kukiwa hakuna dalili yoyote ile. Inakaribia saa 9 kasoro hivi, bado hakuna jipya. Alianza kukata tamaa na kuamua kutembea kwa miguu. Lakini kabla ya kuamua kuchukua uamuzi huo, simu yake ya mkononi iliita. Alikuwa ni yule dereva wa pikipiki anayemfuata. Aliipokea kwa furaha sana. Yes, hello? Uko maeneo gani hapo Mbinjila? Mimi nakaribia.
Hapa hapa Mbinjila. Nimesimama tu hapa muda huu na kusubiria wewe.
Ghafla aliona mwanga wa taa kwa mbali hivi.
Pikipiki ilifika mpaka pale alipokuwepo na kuipanda. Na sasa safari ya kwenda Nzivi ilianza. Sasa mama, pale Nzivi unaenda sehemu gani? Dereva wa bodaboda aliuliza baada ya kutembea kwa muda bila mazungumzo yoyote yale.
Kwa muda huu nitaomba unipeleke kwenye gesti yoyote pale. Mpaka pakikucha hivi ndo nitaenda nyumbani. Maana kule kwetu kwa kweli usiku huu hapana.
Mke wa mhandisi alimpa jibu la uongo dereva yule. Je, unadhani ni kipi kitaendelea? Usikose muendelezo wa simulizi hii. Mtunzi anaitwa Noel Nguzo na msimulizi wako ni Volda BN Baijuka.